Mimi ndio daraja lenu. Sasa na kwa sababu ni daraja lenu ndio maana nimekuja huku chini. Kuanzia asubuhi niko kwenye wilaya hii ya Kilolo. Na nitalala leo Ruaha Mbuyuni, siondoki. Sasa wangapi wako tayari nikalale kwao? Mbona mnahofia? Njoo bwana, njoo wewe hapo. Njoo wewe. Njoo. Huyu jamaa amesema nikalale kwake. Nataka mpige kura hapa. Mnaniruhusu nikalale kwake? Nataka nikalale kwako? Hebu njoo na wewe bwana. Njoo usiogope. Hawa wawili wanataka nikalale kwao. Mbona mnaona wivu? Hebu panda wa kwanza hapa, mpigie kura tuseme. Haya njoo. Njoo panda juu. Haya panda. Nikalale kwa huyu? Wanaosema nikalale kwa huyu wanyoshe mkono. Wana roho mbaya hao bwana, hawataki wewe. Haya, njoo bwana wewe. Wanaosema nikalale kwa huyu. Eti nani kashinda? Hebu sema.
Kashinda huyu bwana. Kashinda huyu bwana.
Haya jamani. Sasa msinionee wivu. Mimi naenda kulala kwa nani? Kwa huyu jamaa. Sasa jamaa, tengeneza mazingira. Mimi napenda nyama choma kidogo, fingamba na nini, Si ndio? CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo leo nalala hapa. Na mimi nikilala hapa, mkuu wa mkoa analala wapi? Mwenyekiti wa mkoa analala wapi? Mkuu wa wilaya analala wapi? Mbunge analala wapi? Mkurugenzi analala wapi? Mwenyekiti wa CCM wa wilaya analala wapi? Kuwa bosi raha sio raha? Sasa unatumia nguvu kutatua changamoto za wananchi. Sasa leo jioni wale wenye changamoto vizieni ninapolala njooni tuzijadili changamoto. Si ndio mambo yenyewe? Sasa nilale hapa bure? Si nilale huku nafanya na kazi kidogo? Sasa mtao nuna leo mmeisha. Tutaweka dawati nje, tutaanza kusikiliza wananchi. Kwa hiyo tunapoenda kulala nyinyi shoneni njia hapa, mfuateni. Na ninajua mmeshajua jua ni wapi. Popote pale mtapojua tumelala, nyinyi njooni. Nitawatoa wote hawa, nitawaweka kwenye meza. Tutakaa pale tunahudumia mmoja baada ya mwingine. Tusikilize wananchi, ndio kazi tuliyopewa. Uongozi ni utumishi, sio ukubwa, si ndio? Sio ufalme. Uongozi ni kutumikia waliokupa dhamana. Ndio kazi tunayoifanya. Ndio maana mimi nimekuja hapa. Kwani kuna aliyeandika barua ya kuniomba? Kuna aliyepiga simu kuniita? Si nimeondoka mwenyewe nimekuja mpaka hapa kwa sababu ninajua Chama cha Mapinduzi kimepewa dhamana ya kuongoza nchi. Dhamana ya kuongoza nchi sio ya lele mama. Lazima kukaa mguu sawa, kutatua changamoto za wananchi, kuwasikiliza wananchi na kujua mahitaji ya wananchi na kuyatatua na kuyafanyia kazi. Ndio kazi ya uongozi. Ukimwona mtu anaufurahia na kuukimbia ulia uongozi, unajiulize mara mbili. Huko anatafuta nini? Mimi mwenyewe hapa leo nikipata fursa ya kutoka mbio kwenye hii nafasi, narudi kwetu kulima fingamba mbio, kwa sababu kazi hii ni mzigo. Toka asubuhi naongea mpaka saa hizi, kazi rahisi? Toka asubuhi mpaka saa hizi naongea kuwaeleza wananchi mambo ya msingi tunayotakiwa kufanya, kazi rahisi? Na ni wajibu, lazima kila siku niamke nifanye. Sasa toka asubuhi sijashika simu. Nimeangalia hapo nilipoingia kwenye gari wakati natoka pale kwenye nani kuja hapa, nimekuta simu 700 karibu na 11 zimepigwa na watu. Natakiwa nirudi nianze kusoma meseji zao za malalamiko, kero, changamoto, maelezo, ufafanuzi na mambo mbalimbali. Na ni lazima niwajibu, kuna kulala. Sasa kazi hiyo ina raha.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka Cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola.
Vitambaa vya mapazia kwa mafundi sofa, kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.